Vijana ambao tunatokea Iringa tumepata pigo la kuondokewa na Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi kama mbunge wa jimbo la Isimani, lakini kama waziri. Kimsingi kama vijana ametuachia masomo mawili. Jambo la kwanza ambalo naweza kukumbuka na ambalo litaishi kwa vijana wengi, amewalea vijana wengi ambao alitamani na aliamini kwamba katika kulea vijana basi anaandaa taifa la kesho, hata kama itatokea wao wapo au hawapo. Na aliamini sana katika vijana ambao wameishi katika misingi ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, lakini aliamini katika vijana ambao wao wamepata madarasa ya itikadi vizuri. Lakini kitu pekee ambacho tunaweza kukumbuka kama vijana, alikuwa anatamani vijana wanaoweza kujitolea, yani kijana asiyependa maslahi binafsi kwanza. Alitamani akikupa kazi uende ukaifanye kazi bila kudai malipo yoyote, na mtu wa namna hiyo alikuwa anaweza akamuondoa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kadi atakavyoona yeye anapendezewa aende maeneo gani. Kwa hiyo kama vijana tumepata pigo kubwa, na ninaamini wapo vijana wengi wanaofanya kazi eza kwenye chama au kwenye serikali au ni wakulima au ni wafanyabiashara au ni vijana wa michezo wako katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika maeneo tofauti tofauti, naamini wameguswa kwa kiwango kikubwa sana. Lakini jambo la pili, alihimiza sana elimu kwa vijana.
Kwa kweli hatutamsahau. Kwanza shule, kapanga shule kila kijiji, halafu hospitali kila kijiji. Kwa hiyo tayari uzima wetu sisi tunajivunia kwamba vitu alivyowekeza hivi ndio vitakavyokuwa vinatuendeza sisi.
Lakini pia naanza kumkumbuka kutokana na jinsi hali halisi ya jimbo letu. Jimbo letu lilikuwa jimbo la mwisho kabisa katika mkoa wa Iringa. Ukiangalia hali ya mazingira kielimu ilikuwa hali ngumu, habari ya afya ilikuwa ni shida. Na alipokuja kutangaza nia kwamba yeye anataka kuomba ubunge, kwa kweli sisi tulifurahi. Kwanza tulifurahi kwa sababu ni mtoto wa nyumbani. Lakini cha pili anazijua changamoto la jimbo letu. Kwa hiyo tukaona kwamba atakuwa ni mtu sahihi, na ni kweli. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, toka mwaka 95 jimbo hili lilikuwa halina shule za sekondari. Kwa hiyo elimu tulikuwa chini sana. Lakini pia ukiangalia mazingira hata ya afya, wakati anakuja kushika madaraka ndio tukaanza kupata sasa zahanati maeneo mbalimbali katika jimbo lake, vituo vya afya. Mpaka leo ninapozungumza kuna vituo vya afya vinne ambavyo amevijenga katika kipindi chake. Lakini pia barabara hii ilikuwa haipitiki. Nadhani mlikuwa bado wadogo, ilikuwa haipitiki kwa sababu ilikuwa njia ni mbaya. Lakini alileta msukumo serikalini, ikafikia mahala barabara zetu zikaanza kuboreshwa. Sasa eneo hili tunalima kilimo cha mpunga. Miundombinu yetu ilikuwa ni miundombinu ya ajabu sana. Lakini mheshimiwa tulipomtolea shida, kwa sababu moja ya changamoto zake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wa bonde hili wanapata uchumi ulio sahihi kwa kulima kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo tulienda naye akawa ameanza mchakato toka mwaka 2004, walikuja watu wa kanda, tukaja alituma wataalamu wake wakaja wakapima maeneo na wakaahidi kwamba wanaweza kujenga bwawa. Kwa hiyo kila anapokuja, moja ya ahadi yake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Idodi iwe ni Idodi ya kijani, baada ya kuona kwamba litajengwa bwawa la kisasa ambalo litaboresha kilimo cha mpunga. Lakini sio hicho tu. Mheshimiwa mbunge yeye katika ahadi zake mambo makubwa aliyokuwa ametuahidi, alituahidi mambo kama manne makubwa. Cha kwanza yeye kwamba afya ya watu wapate afya bora, kwa maana kwamba huduma ya matibabu itakuwa bora. Barabara aliahidi, ilikuwa ni kilio chake, lakini umwagiliaji
ndani ya kata hii ya Idodi. Lakini kafanya miradi mingi mikubwa katika sekta ya afya, pia kaboresha sana masuala ya afya. Baada ya kupokea taarifa hizi, wananchi wangu, nikianza mimi mwenyewe, nimeumia sana, nimeumizwa, nimepokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa, lakini hatimaye nikamshukuru Mungu kwamba ni kazi ya Mungu. Lakini wananchi wote mpaka sasa hawana raha mpaka saizi, wananchi wanapata shida, wameumia sana kuona kwamba kiongozi wetu mahiri, kiongozi wetu mkubwa ambaye ametusaidia mambo mengi kwenye maeneo yetu amefariki dunia.
Katika jimbo lake kila kijiji kina zahanati kwa ajili ya kuponya watu wake, kwa sababu alikuwa anawapenda sana wapiga kura wake. Baada ya hapo akaanza kila kijiji kikawa kina shule ya msingi. Kila kijiji katika jimbo lake, hakuna kijiji ambacho utakuta hakuna shule. Aliweka hiyo, akawekeza vitu kama hivyo. Baadaye ikaanza swala la hii hospitali za vituo vya afya. Kituo cha afya navyo amekwenda navyo huko huko, amefika mahala kaanzisha hata maduka kwenye vituo vya afya kwa ajili ya watu ambao Wanapata madhara ya hasa ya kuugua. Kwa mfano bonde hili lilikuwa na malaria sugu, lakini baada ya ufumbuzi wa kuleta wahisani kuanza kuleta neti, ikawa sasa wamepungua, kwa sababu ilikuwa kila siku ikifika, kwa mfano mwezi wa pili wa kifuku, ilikuwa watu wanaugua vibaya sana malaria, kupeleka kwamba damu hamna. Wakasema labda kuna uchawi, lakini kumbe uchawi ilikuwa ni kutotumia neti. Baada akaweka hivyo vyote neti, ikawa kila kijiji walikwenda, zikawa zinaenda kwa msaada wa watu, wanalipa kidogo kidogo, ingalau watu wanatakao wote wawe na neti. Amekwenda hapo sasa, kaja sasa kwenye masuala ya magari sasa ya kila kituo kikawa anakuja anaweka ambulance, magari yale ya kukimbizia watu wanaoumwa haraka haraka. Yaani kwa kweli tutamkumbuka vibaya sana huyu bwana. Ni kweli Mungu amempenda zaidi, lakini na sisi tulikuwa tunampenda zaidi. Sasa unasema kitu Mungu akiwa mtu amempenda zaidi nani binadamu lazima aende, kwa sababu wewe utakuwa unampenda lakini hujui kwamba yeye ameandikiwa tarehe gani ya kuweza kuondoka.
Namkumbuka kwa mengi, kwa mengi sana, kwa sababu katufanyia mambo mengi bila kutegemea Idodi. Idodi yetu haikuwa hivi, ina mabadiliko makubwa kupitia yeye. Tulikuwa kila tutakachoomba tunapewa, alikuwa hajawahi kutunyima chochote. Tumeomba shule tumepewa, hospitali tumepewa, barabara, shule ya sekondari mpaka form 5 na 6 wapo pale wanasoma. Ni kijijini, lakini kwa jitihada za Mheshimiwa William Lukuvi. Tutamkumbuka sana, tuna majonzi naye sana sana tu.